Shemu, naikumbuka ile nyimbo ya nakuhitaji penzi wangu nakuhitaji. Unaniita?
Yeah.
Unajua naye aloimba pale kwenye unaniita? Jaiva. Sasa Ndaro eti aloimba kwenye Angwisa. Ni nani? Jaiva. Mimi hakuna sema leo nifurahisha kama pale kwenye Isanga wengule. Isanga wengule. Angwisa. Unachotaka nitakupa. Kweli? Wewe Jaiva kaanza mziki muda. Sema watu wamekuja kumjua sasa hivi. Kweli pambana hata huwezi jua ni lini utatoboa. Ndio. Yaani mimi naimba hata kujiongeza useme ucheze kweli?
Ya Shem bana. Hivi Shem, nikuulize tu swali. Hivi unavyomwona Ndaro atanioa kweli?
Labda tuambie wewe umempa nini? Kwa sababu kuna muda na yavuruga baadaye niite Steve. Ananiita Mary. Kashafika mbali. Umefikia kikomo cha uwazo wa mapenzi. Yatakuua baba. Ndoto. Mimi ndo naye. Najua.
Alafu baby. Boda boda sikugonga. Unasikia baby?
Mm.
Inabidi kwanza nikununulie kiatu. Hivi unavaa kiatu namba ngapi?
40.
Mwanamke unavaa 40.
40 eh.
Mbona pole unaenda kwa my brother from another mother.
Jamani sasa mimi si mrefu.
Hata kama ni mrefu mwanamke hutaki kuvaa 40. Mwanamke vaa 20, 30 mwisho. Hapa si utaniharibia zulia wewe. Utasababisha tukae kwenye nyumba ya simenti nisiweke zulia kabisa. Ukikanyaga kwenye kitanda hivi ni kwato. Sasa hamna shida.
Mleti.
Nakutania baby.
Unamtania nani? Kwanza mimi nasikia njaa.
Unasikia njaa?
Mm.
Hata mimi.
Yakari jinga. Hivi wewe Ndaro unajiongeze. Mwanamke anakuambia mimi nasikia njaa na wewe eti hata mimi. Nenda kamchukulie kitu ale wewe. Ndaro. Labda nikuongelee sikioni ndio utaelewa. Nenda kanunue kitu chochote mrembo ale.
Watu washapika ugali saa hizi kweli kwenye migawa.
Ongea na kisogo, mimi sina habari ya kuongea na wewe. Angalia hivyo mvivu hata kutembea. Kuoga. Shabiki ya Manchester matatizo matupu. Umesikia? Kama atazingua, mimi nitakutafutia mwanaume akuoe. Kama sio mimi. Umesikia? Mimi kama nikikosa muda, lakini nitaangalia kwa kulazimisha tu kwa vyovyote vile ili niweze kulitimiza hili. Unajua ndoa ni nzuri, lakini kishindikana kabisa, mimi nitaenda kwa ndugu yangu Mkuranga Amadi Kijicho anipe namba ya Dazeti, yupo Katavi, nimpige kule wanaume kama wote. Kawa jense yote ile Nsemurwa majengo, ukose mwanaume akukuoa kweli?
Hafu Shem. Kwani Ndaro anafanya kazi gani?
Ah, kuhusu kazi hapo sasa kazi ipo. Oh, mzee kaniangalia ifikiri nitamwamkia. Adabu gani?
Yaani kwamba hujanijibu?
Hapana. Lakini kazi atapata. Hivi nani kwenu mmewahi kulima ufuta? Anakwambia hivyo kwa sababu yani una uwe. Right. Yaani hivi ndo memletea eti yale. Naona vitaka.
Kaka. Sasa hiyo ndio chakula cha kumletea mtu.
Hivi Ndaro, kama ni wewe uletewe hivi ule utakula we? Utakula? Mbe mpitangie tu.
Sasa hizi
Safi vipi?
safi, nimeokota simu pale, sijui ya nani kati ya nyie.
Ndaro ni ya kwako?
Hicho kinani, nikajua simu, kumbe hicho kinani? Kimoti hiyo.
Ah, kwa hamna mwenye nayo.
Hamna bwana, mnaenda bwana, na mnaona shida ya simu hapa?
Basi samani, kama atatokea mtu yoyote alodondosha hii simu akiwauliza, mimi naenda kuiacha pale serikali ya mtaa.
Nitamuelekeza.
Sawa.
Tuangalie.
Peka, hakuna mwenye shida wewe. Hivi mbona tuuliza kwa makini unahisi sisi tuna njaa na hiyo simu. Kwa wewe.
Kwa hiyo umegoma kununulia chakula cha kueleweka.
Mama, hiyo simu.
Yaani nani bwana
Mimi siwezi kula hivyo vitu.
Ndaro mtu hataki kura, unamlazimisha kura wewe. Hebu twende bwana, ondoka. Hebu nenda.
Mimi basi naondoka zangu kwangu.
Oa baadaye bwana.
Sikia, ngoja.
Sisi ni kuenda.
Baby.
Eh? Nini?
Ona.
Wewe kimenikosa. Ndaro.
Eh?
Mi bwana huku naona nahangaika. Mimi ngoja niende nyumbani tu nikalale. Ah, ila mshikaji wangu umezingua. Sungaichukua tu ile simu.
Sasa katika simu na nini? Simu kile alikuwa amekishika yule jamaa. Si kama na shida, sio kichukua, si alikipeleka serikali za mitaa bana.
Mimi ya nini sasa? Niipeleke wapi? Mimi ngoja niondoke bwana.
Kipo serikali ya mitaa kama unakitaka.
Wewe si na wewe nenda. Wewe kama unaitaka nenda. Mimi naenda zangu nyumbani kulala bwana.
Sikia. Wewe mimi naingia kwanza ground pale nika check check ball nini fresh.
Unaenda uwanjani?
Eh.
Poa basi baadaye mimi naenda.
Wewe unaenda kulala?
Eh.
Ama no basi.
Ulisema simu yako ni aina gani? Yaani hiyo simu iliyopotea ni ya aina gani?
Ni ndogo ndogo hivi, haina mfuniko.
Haya, na hiyo simu kuna line ya mtandao gani?
Ilikuwa inapiga line ilikuwemo.
Line ya mtandao gani yani nakuuliza?
Hivyo bwana.
Sasa unacheka nini? Nakuuliza kuna line gani?
Unanichekesha kweli. Na najua unanitega tu. Lakini kama awali ya yote tu labda nipende kukuambia nimeumia kwa kweli hiyo simu. Na najua unanitania lakini simu imeniumiza nisikufiche. Nilikuwa naomba kwa sababu nataka nimpigie mama mdogo atuletee mbaazi bwana, manake nyumbani zimeisha kabisa.
Hapo ndio nyumbani umelala.
Wewe hapo ndo uwanjani.
Ah.
Unacheka nini?
Wewe ulisema ukitaki. Eh? Ah, dade.
Nyie mjue mpo ofisi ya serikali za mitaa hapa. Msilete huo utani utani wenu.
Yaani unajua nini mwenyekiti? Hiyo simu, yaani ukweli ni kwamba kati yetu sisi tu wa kweli hamna mwenye simu.
Hebu nisaidie namba yako ya WhatsApp niwe na view status bwana. Wewe kitu tusamehe.